Nyankumbu mjini Geita, mji wa dhahabu, mahala ambapo leo hii inashuhudilika burudani ya ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Geita Gold Football Club dhidi ya Mangushi Wagosi wa Kaya Coastal Union kutokea kule jijini Tanga. Katika mchezo huu, kwani kumbukumbu yao ya mwisho kwenye mchezo wa NBC Premier League ni ukanda huu huu wa Ziwa, wakipoteza kwa Super Nkurukumbi Kagera Sugar mabao 2-1. Ama Mohamed wakisalimiana timu zote mbili, kikosi chao ambacho mara nyingi kimekuwa ndio kinaanza kwenye michezo ya kimashindano. Mlinda mlango akisimama Aaron Kalambo. Vijana wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na mabadiliko machache tu kutokana na sababu kadha wa kadha ikiwemo majeraha, akikosekana Mtenje Juma Albano, team captain Francis Mustafa, huyo ni kocha Meles Medo akiwa na tabasam. Naam, ni Geita dhidi ya Tanga, ni Geita Gold dhidi ya Coastal Union, wakichukua miliki wa mpira Victor Akpan, lakini pasi yake inakwenda nje bila kumnufaisha mchezaji wa Coastal wala bila kuwadhuru. Kagoma, Kevin Nashon anaweka cross ndani huko, anaupangusa mlinda mlango Mohamed. Mwamuzi anasema ni offside, na ni moja kati ya wachezaji ambao waliunda kile kikosi cha under 17 kilichokwenda Gabon kwenye michuano ya mataifa Afrika. Sopu Abdul Suleiman amemvika mtu kikoi. Sopu inatengwa pembeni, pigwa shuti moja la chini chini, anakamata mlinda mlango Yum Saleh. Kevin Yondan, mpira wake unakwenda nje na inakuwa ni nafasi ile kwa Geita Gold, inatolewa nje kwa David Kameta, anaweka cross ndani huko, anapangusa mlinda mlango Mohamed Hussein. David Kameta ameitenga nzuri kwa Kevin Nashon Naftala, anampunguza mtu, inatengwa tena kwa David Kameta Duchu. Kameta na cross ndani huko, anakamata mlinda mlango Mohamed Hussein. Namboni upande wa kulia wa Geita Gold, Kevin Nashon Naftal sasa weka mpira moja chini chini, nafasi ile, mpira unakwenda nje, ni goal kick, haamini. Daniel Ruben Lianga katika nafasi moja nzuri sana. Haya, David Kameta na cross nzuri ndani huko, lakini anakataa uzuri Coastal Union. Anaondosha Sopo, hujaondoka sawa sawa. Anaweka ndani kule Yusuf Kagoma, mpira unakwenda nje. Kaya Francis Mustafa, deflection. Lakini inakuwa ni faida kwa Geita Gold, wanaondosha mpira katika eneo la hatari. Teleza ni faida kwa Wagosi wa Kaya. Inapigwa shuti chini chini, mpira unakwenda nje. Kar Vincent ni kinara mwandamizi wa magoli katika kikosi cha Coastal Union akiwa na magoli mawili. Idrisa anahususa uzuri sana ule kumwachia Ugando. Haji Mohamed Ugando nje. Salama kama zilivyokuwa salama nyavu za Mohamed Hussein wa Coastal Union. Alihakiki tu kwamba hapa ndipo mwisho wa mlingoti. Na Yusuf Kagoma nzuri sana ile kwa Daniel Lyanga, eka cross ndani huku, nafasi kwa Geita, mpira unakwenda mawinguni. George Mpole kama si yeye anayeongoza kwa magoli kutoka kikosi cha Geita Gold, angelikuwa makini lingelikuwa goli lake la 7 la msimu huu kwenye NBC Premier League. George Mpole na angekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga magoli. Nachezwa nyosho, mpira unakwenda nje. Duchu anaupisha aucheze kwa nafasi. Dakika 32, Geita Gold 0 Coastal Union 0. Anashikilia shingo Abdul Suleiman Sopu akiashiria ndipo alipopata maumivu. Abdallah Chuma alishasogea karibu kwa ajili ya kumpa uangalizi nini kimemsibu haraka. Sehemu aliyoshika ni hatari. Alikutana na kiwiko kile cha Kevin cha Juma Saidi Nyoso, haijalishi ni kwa makusudi au bahati mbaya. Mlinzi wa kushoto Salum Idrisa tayari anarusha haraka. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty.
Saidi Athman, jinamizi la kusababisha mikwaju ya penalty bado linamwandama. Florentina Zabron akisema huo ni mkwaju wa penalty. Line 1 anazongwa, wakati Melis Medo naye pia ametoka kwenye tactical. Musa Saidi Athman alikwenda kumwekea kashkashi kutaka kumdhibiti George Mpole, na ikatafsiriwa kwamba ni impedition, kwa maana ameucheza mwili kwa kumsukuma. Kadi ya njano akionyeshwa Victor Patrick Akpan. Ngoja tuone atakuwa na hukumu gani George Mpole na mguu wake wa kulia kwenda kujiridhisha jambo, kwenda kupewa Melis Medo. Naam, Melis Medo anaonyeshwa kadi ya njano, kocha mkuu wa Coastal Union. George Mpole dhidi ya mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Kipenga kinamruhusu George Mpole. Ni jina tu la kuitwa George Mpole. Ameweka mpira kambani. Mwamuzi Florentina Zabron anasema wachezaji waliingia kwenye box, hivyo ni lazima irudiwe. Inarudiwa tena, mpigaji akiwa ni yule yule George Mpole. Kilichowaponza wachezaji wa Geita ni kuingia. Ni mara chache sana hii unaishuhudia. Inamhitaji pongezi sana Florentina Zabron. George Mpole pale pale, haijabadilisha chochote. Ni sawa na kumnyima karoti mpishi humkomoi, haiongezi chochote na wala haifanyi mboga isilike kama ikikosekana. Sasa wana Geita wananyanyuka. George Mpole baada ya kuchezewa foul na Musa Saidi Athman katika eneo la hatari, akapiga mara ya kwanza, mwamuzi akamwambia hapana. Hii mara ya pili akaweka pale pale, ulibadilika muda tu. Nafasi nyingine kwa Daniel Lyanga. Daniel Ruben Lyanga anaonyanyua kwa mara ya pili. Wana Geita, thamani ya dhahabu inaendelea kuwa juu ya thamani ya samaki na nazi. Geita Gold Football Club wakiandika bao la pili, na ni Daniel Ruben Lyanga ndio ambaye anamtaabisha tena Mohamed Hussein Mohamed. Wana Geita wanafuraha isiyokuwa mfano. Ni mpira uliodunda mbele ya Pasco Kitenge Kadiamba, ulipodundia ni kwa striker mwenye uzoefu wake Daniel Lyanga. Alichokifanya ni kudonyoa na kuweka kambani, akimwacha mlinda mlango Mohamed Hussein akiwa hana la kufanya. Anaocheza Mubarak Hamza, anatoka mlinda mlango Aaron Kalambo na mikono yake miwili na ukamata mpira. Sopo Abdul Suleiman, cross nzuri ndani huko, cheza kwa kichwa ule mpira na Vincent Abubakar unakwenda nje. Hili ndiyo bao ambalo aliweka kambani Daniel Ruben Lyanga na akawanyanyua kwa mara ya pili wana Geita, akiwapa furaha ya pili katika mchezo huu na kuendelea kuonesha thamani yake. Freddy Felix Minziro Katala ya majeshi, Baba Isaya ameshangilia mpaka akakosa style ya kushangilia, furaha jinsi ilivyomzidi. Lyanga inawekwa ndani akitafutwa Opu. Victor Patrick Akpan ni mchezaji wa mwisho kugusa mpira kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika ambazo zimenawirishwa na magoli mawili ya Geita Gold, bao la pili likifungwa na nahodha. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza kwenye uwanja wa shule ya sekondari Nyankumbu. Walitegeana Juma Nyoso na Kevin Yondan. Imechezeka madhambi, ni free kick faida kwa Geita Gold, akigagaa George Mpole. Kuna kazi kweli kweli leo, kama ni George, kama ni Musa Said. Kadi ya njano ya kwanza alioneshwa Victor Akpan.
Akuonyeshwa kadi ya njano Musa Saidi Athman kwenye tukio ambalo liliipa penalty Geita Gold Football Club. Hivyo ni kadi ya njano ya kwanza kwa alikwenda kuchukua standard zote Musa Saidi Athman kwa George Mpole, na mwamuzi Florentina Zabron hakusita. Tiko Geita Gold, Lianga na Musa Athman, anaachwa Musa Lianga, goal kick. Mpira wa jaribio la mguu wa kushoto kutoka kwa Daniel Ruben Lianga. Ni mshambuliaji ambaye timu yake ya kwanza nafasi Haji Ugando, mpira unakwenda nje. Vincent Abubakar alazimisha mpira ukafika kwa Haji Mohamed Ugando, lakini haukuwa mguu wake wa kulia. Wanafanya nafasi vijana wa Coastal Union, lakini mipango inatibuliwa ile. Bado anao Haji Mohamed Ugando, atafanya nini dhidi ya Adeyum Saleh? Inawekwa cross ndani huku nafasi, lakini anakaa imara mlinda mlango. Cross ya Haji Ugando ilikuwa ni ya kimo cha mbuzi. Akucheza Kevin Yondan anayemkusanya mtu mmoja, anaondoka na wacha kwa Daniel Lyanga, anatoka kisigino ule mpira, lakini anakaa imara bado. George Mpole, Kevin Nashon bado hujapotea. Daniel Ruben Lianga anachanganya miguu, Lianga weka cross ndani huko, anacheza mlinda mlango, nafasi inaondoka. Oh, Yusuf Kagoma anapoteza nafasi moja adhimu kweli kweli. Alipangusa mlinda mlango, lakini ilikuwa ni kama amefanya setup kwa Yusuf Kagoma. Kazi nzuri sana akifanya Daniel Ruben Lianga, ila Yusuf Kagoma mpira wake unakwenda nje. Hilo cheza mpira mzuri ndani huku, anacheza flick header Chilo Mkama, ila mpira haukuchagua kwenda nyavuni, ulichagua kwenda nje. Timing nzuri alifanya, ila hesabu zikakataa. Huyo ndikia bao la tatu Geita Gold. Kameta Mpole anageuka, George Mpole, hey! Goal kick. George Mpole kwenye impossible angle alijaribu kwenda kutafuta Hamed Ugando. Sopo nje. Abdul Sopo alikunjuka kwa mguu wake wa kulia. Coastal Union inaweka mpira moja ndani huku, lakini wacheza tena na kichwa cha kuondosha kutoka kwa nahodha Daniel Lianga. Ida Geita Gold anageuka vizuri sana Daniel Lianga. Mwamuzi anasema ni free kick. Kwa mpira ndani huku anakamata mlinda mlango Mohamed Said. Nani atacheza? Salum Chau. Goal kick. Za cross mbele huku. Chambo Rashid. Vincent! Goal kick. Alijaribu kufanya kitu, akaweza kugeuka, akapiga mpira ambao haukuweza kulenga lango licha ya kupiga kwa mguu wake wenye nguvu. Inawekwa kona ndani huko. George Mpole amecheza mlinda mlango Hamed Hussein. Hii nafasi ambayo alitengenezewa George Mpole akapiga kwenye eneo la ndani la mguu, lakini akakataa mlinda mlango. Fred Felix Minziro licha ya kuongoza 2-0, lakini anaona bado kazi haijakwisha. Dakika 4 lolote linaweza likatokea. Juma Nyoso anapambana Benedicta. Cheza mpira ndani huko, anacheza mlinda mlango anautosha ule. Ni goal kick. Aaron Kalambo kwa wachimba dhahabu wa Geita Gold. Naam, mchezo wa kwanza kati ya Coastal na Geita unamalizika kwa Geita kuwa wababe. Wana Geita wakifurahi kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani, wakifurahi full time kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Nyankumbu mjini Geita. Geita Gold Football Club 2, Wagosi wa Kaya Coastal Union 0. Bye bye.